Bwana, kitu kimoja ambacho mimi nimekiona ni kwamba huu ni wakati mzuri sana.
Wana Simba, kuweni wapole, mechi mmeimaliza hii. Bana, jana tumeshuhudia mchezo mzuri kabisa pale visiwani Zanzibar, mchezo wa hatua ya kwanza nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba alikuwa uwanjani katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo amefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na mwisho wa siku hii tunaweza tukasema ameweza kutanguliza mguu mmoja mbele, licha ya kwamba ni bado mashabiki walitamani kuona ushindi zaidi ya goli 2. Ndio maana tuliona hata Jean Charles Ahoua alivyoweza kukosa goli dakika za mwisho za nyongeza. Kocha Fadlu Davids alionekana kukasirika, sio kocha tu bali hata mashabiki kwa ujumla. Binafsi nikiwa mdau wa mpira na nikiwa mzalendo kidogo ilinikata. Karibu sana, langu jina Ali Swaleh Mshana, pale TikTok natumia Mshana OG, lakini Instagram natumia Ali Swaleh underscore. Bana, kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2025 pale South Africa, kwa maana nchini Afrika Kusini, mchezo wa marudiano wa pili nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika utakaokutanisha Stellenbosch na Simba. Sasa viongozi mbalimbali wamezungumza wakiwemo wa Simba, lakini naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA yamesema anawaamini sana Simba. Lakini ukiachana na Mwana FA, pia Murtaza Mangungu naye amezungumza, mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini pia na Ahmed Ali ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club ameweza kuzungumza tena na kusema kwamba Stellenbosch hawezi akamfunga goli 2.
Yetu inavyosema hatuishii hapa, nakwambia hatuishii hapa hatua ya nusu fainali. Achana na ushindi wa goli moja, lakini ukiangalia ubora wa timu yetu, namna ambavyo inashambulia, namna ambavyo inaweza kuzuia, inanipa mimi matumaini mazito ya kwamba mnyama anakwenda fainali. Napata matumaini makubwa mnyama anakwenda fainali. Na hata ukiangalia kwenye mechi ya leo ni makosa yetu madogo madogo ndiyo ambayo yamemaliza hii mechi kwa goli 1-0, na wala sio kwa ubora wa mpinzani wetu. Tumekosa nafasi clear kama 3-4 hivi ambazo tungeweza kuzitumia hizo, mnyama alikuwa anaondoka na magoli, na zote hizo tunakosa wenyewe, sio kwa ubora wa mpinzani. Kwa hiyo mimi ninayo uhakika wa asilimia kubwa na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mnyama anacheza fainali. Stellenbosch hana uwezo wa kutufunga goli 2 bila nyumbani kwake. Narudia tena, ili Stellen aende fainali atufunge sisi goli 2 bila, Simba hivyo haipo duniani.
Sisi hatuna hofu ya kucheza na timu yoyote sehemu yoyote. Nyinyi wote ni experienced player, ni professional players. Kwa hiyo tutaenda na tunaenda wote kama tulivyo, tukapambane tupate ushindi wa pamoja. Sawa jamani? We played, we won, but we still have 90 minutes to finish the game. So just relax, don't get yourself panicked. I missed many goals, I made a mistake and whatsoever. Forget it. Our concentration for the next game, okay? So don't get yourself worried.
Bwana, kitu kimoja ambacho mimi nimekiona ni kwamba huu ni wakati mzuri sana. Ni wakati mzuri kwa maana kwamba mnatoka kucheza, mmeshinda goli moja, afu kila mtu ana huzuni kuonyesha kwamba mlikuwa mnaamini tunaweza kushinda zaidi ya hapo. Kwa hiyo hicho ni kiwango kizuri sana kwamba mna timu ambayo inashinda lakini bado haijaridhika, inataka kushinda zaidi. That's very good. Na niwatie moyo, kiwango kilikuwa kizuri, na wakila nikiwa wasachi naona kabisa hawana uwezo wa kuifunga wala kuitoa Simba Sports Club. Sawa sawa jamani. Kwa mimi niwatie moyo, hii ni nusu ya kwanza ya mechi hizi mbili imekwisha na tunaongoza, tunakwenda kwao. Siogopi mechi za ugenini kwa sababu hii ni Simba, lakini pia ukifika kule ukatangulia ukapata goli, kitu ambacho kwa kiwango chenu kulinganisha na kiwango chao kinawezekana, mlima wao utakuwa mrefu mno. Kwa hiyo hii fainali tunakwenda na ili kombe tunachukua, msiwe na wasiwasi. Ikifika hatua hii kila goli lina milioni 20. Kwa hiyo tumebeba milioni 20 hizi, na pengine tungependa ziwe 40, ziwe 80, ziwe 100, lakini tumepata goli moja, kwa hiyo hizi 20 nimezileta hapa. Kwa hivyo namkabidhi mwenyekiti au captain?
Captain, Shamo au kumbe saba kaja.
Baba, hongereni sana. Milioni 20 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan hapa.